TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefika katika kuangazia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu anapoingia ndani ya ibada ya sala, anapokwisha kuleta takbiratul ihram na kabla ya kuanza kusoma kisomo cha Qur'an, ni fursa ambayo anatakiwa aitumie kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuanza kuzungumza naye kwa kusoma Qur'an na vitendo mbalimbali vya sala. Na katika haya maneno aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam yanakuwa na umuhimu mkubwa sana. Tumewahi kuona kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah maghfira na kumweka mbali na madhambi yake kwa sampuli mbalimbali. Kwa mfano, Allahumma ba'id baini wa baina khatayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Ya Allah, weka umbali baina yangu na baina ya madhambi yangu kama ulivyoweka umbali wa mbingu na ardhi. Waonaje dua hii ikiwa imekubaliwa, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuridhia kiasi gani? Madhambi yako yako kule na wewe uko kule, maana yake umesamehewa, ndio maana yake. Kadhalika akimwomba Allah, Allahumma ghsilni min khatayai bilma'i wathalji walbarad, Allahumma naqqini min khatayai kama yunaqqa athawbu alabyad min ad-danas. Ya Rabbi, nikoshe kutokana na madhambi yangu kama inavyokoshwa nguo nyeupe kutokana na doa, au nisafishe na madhambi yangu kwa maji na athalji walbarad. Hii ni faida kubwa sana ambayo wewe kila swala kwa siku utaswali swala za faradhi mara tano, kila swala unayaleta maneno haya, maana yake unajikurubisha zaidi na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema maneno ambayo yanatufahamisha sisi ya kwamba tunatakiwa tukimbilie kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe uongofu unaotoka kwake, kwa sababu hakuna ujanja kwetu sisi baina yetu wanadamu kuweza kujiongoza wenyewe katika njia iliyonyooka isipokuwa utoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kabla hatujaenda mbele katika kufanya vitendo vya ibada mbalimbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuwekea mafundisho haya. Ukiingia tu katika sala, hebu muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maombi muhimu sana ni hidayah, Allah kuongoze katika njia iliyokuwa njia ya haki. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin, nimeuelekeza uso wangu hivi sasa kwa yule ambaye amevumbua, ameanzisha uumbaji wa mbingu na ardhi pasina kukopia pahala popote, na mimi nimeelekeza uso wangu kwake yeye katika hali ya kuwa mimi ni hanifan, ni mtu ambaye nimenyooka moja kwa moja kuacha shirki zote, yani kuacha vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wama ana minal mushrikin, na anatia mkazo kwa kusema mimi si katika washirikina. Inna salati, hakika swala yangu hii ninayoiswali, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na mfumo wangu wote wa maisha ya uhai, wa mamati, mpaka kufika kufa kwangu na mauti yangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah. Mimi siishi duniani kwa ajili ya chochote zaidi ya kumridhisha Allah, na simwabudi mwingine yote zaidi ya kumridhisha Allah. Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu, hana mshirika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa mambo hayo ndiyo mimi Muhammad nimeamrishwa. Wa bidhalika umirtu, na mambo hayo mimi ndio nimeamrishwa. Wa ana minal muslimin, na mimi ni katika miongoni mwa Waislamu. Akisha kusema hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha husema Allahumma anta rabbi. Haya ni maneno muhimu ambayo tutaka tuondoke nayo leo, tuyahifadhi. Ni maneno mafupi sana. Allahumma anta rabbi, Ewe Allah, hakika wewe ndiye Mola wangu, wa ana abduka, na mimi ni mja wako, mimi ni mtumwa wako. Dhalamtu nafsi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Wa ataraftu bidhambi, na nakiri kwa madhambi yangu. Faghfir li dhunubi jami'aha, basi nisamehe madhambi yangu yote. Innahu, kwa hakika, la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Wahdini li ahsani al-akhlaq, na uniongoze mimi kwenye tabia zilizokuwa nzuri. Innahu la yahdi li ahsaniha illa anta, hakika hakuna mwingine mwenye uwezo wa kumuongoza mtu katika tabia nzuri isipokuwa wewe ya Rabbi. Wasrif anni sayyi'aha, ya Rabbi, na kuomba uniondoshee tabia zilizokuwa mbaya. Innahu la yasrifu anni sayyi'aha illa anta, hakika hakuna mwenye uwezo wa kuniondoshea mimi tabia mbaya isipokuwa wewe ya Rabbi. Labbaika, mimi nimekuitikia wewe kwa kila hali. Wasaadaika, na utukufu wote ni wako wewe ya Allah. Wal khairu kulluhu fi yadayka, na kheri zote zipo katika mikono yako wewe. Washarru laysa ilaika, na shari hazielekezwi kwako, hakuna shari kwako wewe. Anabika wa ilaika, mimi ni wako na nitarejea kwako wewe. Tabarakta wa taalaita, umetukuka ya Rabbi tena na tena. Astaghfiruka wa atubu ilaika, na kuomba msamaha nami ninatubia kwako. Katika maneno wanayataja wanaovyuoni, maneno mazito muhimu ambayo mtu atayataja katika duaul istiftahi hizi au adaiyatul istiftahi hizi, ni maneno haya yamekusanya ndani yake taadhimullahi wa tamjidullah, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya haya yamekusanya maghfira, sualullahi almaghfira, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na maneno haya haya yamekusanya sualullahi alhidayah li ahsani alakhlaq, kumwomba Allah kuongoze katika tabia nzuri. Maneno haya haya yamekusanya at-tauhid, kalimatu at-tauhid ni kumwomba Allah subhanahu, ni kumwomba kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafyu ani shirki, na kujiweka mbali kutokana na shirki. Maneno machache lakini yamekusanya faida yote ya dunia na faida yote ya akhira. Hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu awe anabadilisha badilisha, anatoka huku katika kumwomba Allah aingie katika huku, lakini asianze tu baada ya takbiratul ihram Allahu akbar kisha yeye akaanza bismillahir rahmanir rahim. Hapana, alete dua ya istiftah ambayo zimekusanya mambo ambayo yeye anayahitajia katika maisha yake ya dunia na anayahitajia katika maisha yake ya akhira. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.